Unajua kupika. Mlango wangu nikusifia, unakuja hapa unaongea ongea. Kwanza mimi baba, ameacha ugonjwa wake kwa kuanguka.
Bado anaendelea kama kifafa.
Ah, baba. Ah, tabia imenishinda kwa kweli.
Usipigane. Wewe kaa muelekeze mambo yaende vizuri, tuwe kama familia moja.
Sawa. Yaani
Sasa kuongea una baba.
nimechoka. Nahitaji nikapumzike kwanza. Hapo akija naomba uniite.
Sawa.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Shoga yangu, biashara imekuwa ngumu.
Na kweli mpaka sasa hizi biashara ni ngumu.
Hapo kwa ajili yale mashangingi yametuharibia siku yetu leo.
Mimi mwenyewe naona maana mtoto mpaka Mungu.
Na wale ingekuwa sio dada wa saluni ningewaonesha leo. Nimewamaindi eti wanakuja wanatamba. Sasa yule bonge yule mwenye minywele yake kila sana irusha rusha ameniuzi. Ila wale bado nao akilini.
Sasa tulichelewa wapi kwa piga? Yaani wewe tungeenda kwa kumuta, tungakunguta, yaani mpaka angeenda kwa wanatambaa. Tulichelewa shoga yangu.
Sile dada tu kawasaidia pale, ila wale bado nao akilini. Kokote pale nitakapokutana nao, kama zao au zao ninao.
Sawa, usijali. Tuwaze biashara yetu inaendaje hapa.
Ila shoga yangu, hujawahi kunitambulisha bwana wako, kila siku tu nakupa wewe simulizi zangu. Ni vizuri ungenitambulisha.
Usijali shoga yangu, ipo siku nitakutambulisha shemeji yako, ila wewe shemeji yako ananipa mambo hadi raha. Yaani nikimuona tu hivyo au nikimgusa mwili huo wote unasisimka shoga yangu, usijali nitakuonyesha.
Sawa, ngoja mvua inyeshe tuone kama anapokuja ndugu yangu.
Sawa, ngoja tuone.
Hivi shoga yangu, leo tunakula nini siku?
Tunakula nini tufanya kazi gani? Tumeambiwa tuwahi, tumeenda pale saluni ndo kama hayo yametokea. Tumeanza kuanzisha shengesha pale saluni hivyo tumechelewa kazi.
Yule amenitibua kwanza.
Mimi nitibua. Mmoja mbaya. Unamwona yule alikuwa anasuka nywele za buku sasa 500 yule. Yaani yule nitakapokutana naye kokote na kiwasha usijali.
Ah, yaani sasa mpaka leo yani.
Yaani sielewi hapa nakula nini, sielewi kwa ajili yangu.
Sasa itakuwaje mimi? Tutafanya nini?
Wale wako kuanzisha shengesha, tutakapowakuta tunaanzisha shengesha lolote.
Bali sio.
Kilichobaki bado ni
Sasa tutafanya nini? Tuna hata muda.
Ngoja niende zangu ndani.
Cheusi. Hasa ndio Cheusi ndio umefanyeje? Kunikimbia pale nyinyi na mwanangu, mimi napata tabu pale, napigwa, mimi nanyanyuliwa kama vile mdoli na ngadu. Ndio nakuona leo.
Sasa mzee Chaku, wewe pale unaona kama nifanyaje? Eh? Lile jamani lilivyo limbavu lile jamani nimesima na jeshi lile. Si nimetoroka depo, mimi mwenyewe hata sijaelewa. Eh? Wewe wakidari chapa. Hapo wategemea mimi nibaki. Mimi chizi, wewe kuweza, wewe kuweza.
Mngenisaidia, mimi yule simwezi. Umoja ni nguvu, utengano dhaifu.
Sawa mzee Chaku, mimi sio kama nimekukatalia, mimi nimekuelewa, lakini kuhusu kushirikiana kuhusu ile jamaa, hilo ndoa. Uko sipo? Yaani hapa penyewe hata baada ya kuhama mtaa, ndio jamaa nikiliona. Kake mbunga.
Mimi nyumbani sehemu zote zinaniuma. Huu mkote, mbavu, kiuno chote hakifanyi kazi. Nikikaa mimi nakaa mtoto mdogo hivi. Tuache hayo. Nyumbani nina ugeni.
Ugeni gani tena huo?
Bonge kaja.
Eh? La haula bonge. Mzee Chaku sina mia wewe.
Wewe mzee chako wewe.
Kaja iko nyumbani bonge kaja.
Ah, mzee chako.
Kwani bonge iko nyumbani?
Oh, mzee chako sitanie. Ngoja nilivyo pacha wangu. Yaani natamani kumuona sasa hivi, nimbebe mgongoni, nimdekeze dekeze. Hapo mzee chako wewe. Wewe mtu wa maana sana wewe. Eh, kweli? Basi ondoke.
Twende nyumbani.
Ai.
Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje, we na buti chini, oya cheusi na yanaboa, vituko mbea kawaida yake, acherewe atakukuboa, hizo rafuzi mineno yake.
Saumu. Wewe nataka niambie kitu kimoja. Sile mbona hujaanza?
Sasa mimi nilikuwa na kazi.
Kwa hiyo hiyo kazi yako na mimi bora kazi yako kuliko mimi, si ndio?
Sijasema.
Hujasema hivyo, umesema nini? Wewe umesema ulikuwa na kazi, kwa maana kazi yako wewe na mimi bora kazi yako sio. Hamna noma basi, huku unaelekea wapi?
Tena na marafiki yangu.
Rafiki yako. Rafiki yako ndo bora. Yaani wewe mapenzi tumeanza juzi tu hapa. Tayari ushaanza kuleta umalaya. Wewe mbona utulii wewe? Mbona utulii wewe? Unahangaika tu, unanengeneka nengeneka tu. Au nichukue kanga nikufunge mguuni alafu nichukue kikamba nikufunge mkononi? Manake nini? Wewe una shida gani hapo ulipo? Wewe kama unataka mbaa kuperuzi peruzi, mimi nakupa, mimi nakununulia, mimi na maduka yangu. Wewe una shida gani? Una matatizo gani wewe Swaumu? Unanengeneka tu. Utulii kwenu. Nikikwambia njoo maskani uje. Wewe unanengeneka nengeneka tu. Manake nini?
Sasa mapenzi gani bwana? Wewe unanifanyia tu hivi kila unaponikuta unanifanyia hivi, wewe unadhani mimi napenda.
Unasema? Unasemaje? Wewe hutaki. Wewe una shida yoyote ushaniambia mimi kashindwa kutekelezea. Una shida yoyote ambayo wewe unayo ushaniambia Ngadu, akili sifuri, mfalme wa Masela, naomba nitekelezee shida yangu hii hapa. Nikakosa kutekelezea wewe, niambie. Sheikh unaniambia. Sasa mbona nengeneka? Mbona unayumba yumba kama hiyo? Wewe umepata bahati kuwa na mimi, wenzako wananililia kila siku. Mimi ningempata Ngadu, akili sifuri, mfalme wa Masela ningeenjoy kwenye maisha. Wewe umenipata mimi kiurahisi, bado utulie nao enjoy maisha. Naletea mapepe. Mimi sipendi hizo habari. Mimi sipendi hizo depo, alafu usione kama mimi nakupenda sana. Umenielewa? Geuza basi rudi ulipotoka. Nenda katulie kwenu. Watu mnapendwa, bado utulie ujue mimi napendwa. Unaleta mapepe. Yako. Zako ananililia usiku na mchana, ningekuwa na ngapi mimi? Hatari kabisa. Wewe umenipata kiwepesi bado utulie. Walikuwa nesa nesa. Yako.
Ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo, ngadu.
Mimi sio kama napenda kupiga mara kwa mara. Pia unajisikia vibaya wewe. Ila changamoto yangu mimi na wewe, kila ninachokuonya hutaki kusikiliza mimi. Unajua mimi nilikuta jina la Nisha, jina la mama yangu mzazi kwa kukuenzi binti yangu. Sasa uwe msikivu. Unanielewa? Usichoke.
Mimi nikwambia au unaongea unaongea.
Mke wangu, huyu mtoto mtafutie kipimo umpime. Mimi na wasiwasi naye. Unanielewa?
Sawa, nakuelewa.
Au ikishindikana basi na zahanati aende akamcheki afya yake.
Sawa mume wangu.
Tunaelewana?
Eh, nakuelewa.
Na nakuomba jibu lote utakalolipata usinifiche.
Sawa mume wangu, nakuelewa. Na nakwambia sitokaa na kuletea jibu ambalo kwamba sijaambiwa. Kila utakachoniambia nitakuja kukufichia. Nitakwambia.
Ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini.
Bonge.
Ah, familia.
Hai, familia.
Ah!
Hatari sana mwanangu.
Ah! Familia.
Wewe, yaani bado nimekuona mwanangu Bonge.
Huyu.
Wewe.
Hii. Baba, umemtolea wapi huyu?
Na huyu Cheusi rafiki yetu, tuko naye hapa, tunapambana naye, anakaa hapa hapa kwenye pambano, tuko naye.
Kumbe. Na yaani huyu familia hapana.
Mweleze mzee chako hajui kama mimi na ni familia. Si mimi na wewe tumetoka mbali.
Huyu.
Hajui. Bwana, kweli nimefurahi vibaya mno. Vipi huko kijijini? Wanaendeleaje?
Baba, kwa kijijini hali mbaya. Yaani ukiachana na hicho tu jua linawaka mpaka la utosi, yaani hicho kilimo chenyewe tu kimesimama.
Ah?
Nikaona sio kweli, bora niende kwa mzee.
Safi, hiyo nzuri, hiyo nzuri, hiyo nimependa. Kwa hapa tapambana wote. Yaani jua letu, mvua yetu, popote taingia mwanangu.
Yaani baba, mimi hapa ndio nipo nimeshatia mguu, yaani unaambiwa ile nganga.
Akasema tunapambana naye hapa hapa mwanzo mwisho, naye anaunga tena.
Au sio? Ah, hiyo nzuri.
Yaani kwanza kwenye hizo hizo kazi zenu hizo. Na mimi kwa nini nilikuwa nataka niondoke, lakini kuna mazingira fulani hivi yameingia. Ah.
Au sio? Oh, mimi nimefurahi sana mwanangu. Yaani si ulijua bonge? Ah, mimi nimeenjoy vibaya mno. Hebu kwa tukae kwanza kidogo ndugu yangu.
What?
Ah, kia Mungu ya Rabbi.
Baba, nashukuru sana kwa kuniletea uchumba.
Naona mmefurahi hatari.
Uwe.
Bonge, bonge acha kunifurahisha. Vipi lakini shemeji mzima?
Ah, kiachana naye kitambo nimkimbie.
Wewe naye nakujua vizuri bwana, hamna lolote kwa kimboka bwana.
Sawa sawa. Haina shida.
Wala bali mwanangu, vipi siku hizi michongo mbona kila kupita kona nini hatupate michongo sasa hivi?
Ah, ndugu yangu yaache kwanza michongo sasa hivi migumu.
Mwenyewe kichwa kinauma. Pita kona zote tafuta michongo inafeli. Yaani sijui hata nifanyeje mpaka hapo unaponiona rafiki yako sina kazi.
Kote kote baba pamebana. Sasa kama mimi kwenye sanaa mwanangu, anapata tabu sana hiki kipindi.
Eh? Ah.
Wasanii hawatoi nyimbo rafiki yangu, show hakuna, wao wanateseka.
Lakini huyu Mpemba huyu
Pemba kafanyaje tena?
Mpemba kwa nini amekuwa gumzo kwenye huu mtaa? Kila unapopita anaongelewa yeye Mpemba, Mpemba. Hivi kwa nini atatuzalilisha si wanaume Mpemba?
Mpemba wa bara au?
Mpemba huyu huyu unayemjua wewe.
Yaani baba huyo jamaa tena kwanza hata simuongelee. Hivyo unajua huyo jamaa kama ni shemeji yangu.
Mpemba shemeji yako?
Yule jamaa mwangu kanilia dada zangu wote. Na dada yule afuti kapita nao jamaa. Shenzi sana.
Huyu Mpemba huyu anataka kitu gani kwenye mji huu Mpemba?
Yaani nakwambiaje, sio Mpemba tu, yaani hata na familia yake. Yaani wale walisababisha mimi hadi nikaondoka kwetu nikaenda kwao. Lakini pia kwenda kwao hakuna fadhila yoyote baba.
Kwa mwanangu yule mtu akijichanganya kwenye familia yetu. Yaani akisema tu atie miguu.
Eh?
Hajasema oh, amtongoze dadangu wa mwanangu. Nitakuja kusikia.
Kweli?
Amini, si unanijua mwenyewe.
Au sio?
Lakini uangalie mwanangu Mpemba huyu juu.
Unataka kumaanisha vipi?
Uangalie tu Mpemba huyu.
Yaani sijakwambia kama nataka kumtukana hivi.
Sijakutusi ndugu yangu, nimekwambia tu kuwa makini na Mpemba huyu. Halo. Sasa hizi bosi. Ah. Sasa hivi hapo hapo bondeni hapo. Ah, sawa sawa. Haya. Sasa mwanangu, hapa tumepata mchongo.
Niambie ndugu.
Pata mchongo hapo, kuna kazi hapo chapu tukafanyeje? Tukaifanye.
Mdau.
Mdau sasa hivi si unaona natoka kuongea na simu.
Sasa tutasubiria nini tuondoke?
Sasa mwanangu.
Kwanza mzee chako, Mpemba yuko wapi?
Mpemba na siku ya tatu hapa nyumbani hajaonekana.
Yule bwana vipi? Bwana pesa sana kuzurura zurura, kwa anazurura yule. Yule anaondoka.
Na
Kwa yaani huku kumbe kweli Mpemba anaitwa, yaani kakangu anaitwa jina Mpemba.
sasa nilikwambia mimi anaitwa Mpemba. Unacho sikukwambia hapo.
Mpemba wise. Yule ndo Mpemba wise.
Wacha.
Oh.
Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba.
Aya. Ah.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hawaitiki. Mimi sio Muislamu bwana.
Kaka, yaani nakuomba moja. Kaka, mbona sikuelewi yani? Tatizo ni mbona naona huonekani?
Mimi nakulala hapa.
Unakula lako. Yaani umetoka kijijini kwa kuja kufanya upumbavu.
Haya, muonyeshe laana unazopata mie huyo. Muonyeshe.
Wewe yani nilitegemea wewe ndio utakuwa kiongozi wa kumsaidia mzee hapa, lakini wewe unakuja kufanya ujinga.
Samahani shemeji.
Wewe kaa kimya. Songea na wewe.
Hayo ndio mambo yake bonge hayo. Sio umeelewa? Tunapambana wote jua lote mvua ya kwetu. Lakini umeona mwanao?
Sasa unaona dharau? Umeona dharau zake?
Oa blaza. Oa sio kweli unajua hizi dharau. Oa mzee. Oa hizi dharau ndio anazoleta blaza huyu.
Ndio tabia zake. Ndio hivi hivi kila siku.
Ah?
Unaona mama unajionea.
Na pala anadaiwa unajua. Tunadaiwa hela ya mkokoteni tujalipa. Anafanya mambo ya kijinga.
Kwani kazi yenu ni kufanya kazi, kazi yenu mnamlipa yule?
Ndio maana yake.
Oa hizi dharau. Oa blaza subiri nije baba.
We bonge! Mtuje bonge! Atakuvunja huyo. Ah!
Mwenyewe.
Tunye bonge.
Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje wena.
Chukua hichi kipimo, nenda kapime. Nataka majibu sasa hivi.
Nisha naye na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda mwacha take asitake. Kijiko so cha kukorogea chai, kijiko mshenton, oya mgaigai. Soda tana jizima hadi wifi, mkononi ana fimbo utasema Masai. Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili.
Tume nafsi yangu, e Bwana. Isha mwanangu. Haya ndio ulikuwa unayataka. Mimi nitamwambia nini baba? Mimi sasa naona tunakokwenda naenda kujaribu ndoa yangu. Mtoto usiosikia, mtoto usioelewa.
Mama, nimeingia kwa bahati mbaya mama.
Sitaki kusikia hiyo kauli yako. Mbavu mmoja wewe. Kuna bahati mbaya. Haya, mwenye mimba ina
Ya Mpemba.
mama, nimekwisha mwenzenu. Ha! Yule baba mwenye videvu kadaga ya kamba. Wewe mtoto unamng'ang'ania yule wa nini? Haya, nifundishe mwanangu jinsi ya kumwambia baba yako. Nisha.
Mama, mimi sielewi. Sielewi mama, baba namwambia nini mama, sielewi.
Mimi ndo naachika sasa. Ufurahi na nafsi yako. Utamtafuta mwanamke uliyemtaka huyu akae kwa baba yako.
Mamangu usiseme hivyo mama. Mama usiseme hivyo, mama nisaidie, usiseme hivyo mamangu. Nakutegemea mama.
Hapana Nisha. Niache niongee. Roho inaniuma. Mtoto wewe mtoto gani usosikia? Na kwa nini unanifanyia hivi? Na unamjua babako madhaifu yake. Mimi naondoka kwetu.
Eh?
Mimi naondoka nyumbani.
Mama.
Nakwenda Nisha.
Eh?
Unanitegemea. Yupo wewe unanitegemea, sio mimi. Na mimi sio mama yako. Sio kwa vituko unavyonifanyia kama hivi. Kila siku naambiwa neno moja. Nisha, kwa Nisha gani hasa? Alafu afadhali ingekuwa mwanamume mwingine. Kweli tungesema bahati mbaya Mpemba. Ah, sio kweli.
Mama ndio ishatokea.
Unajua
Mama. Mama, mimi mwanao mama. Mama, mimi mwanao mama, usinifanyie hivi mama.
Niache niingie ndani nikamwambie baba yako. Na sijui itakuwaje. Sielewi majibu gani atakayenigia kuhusu hili. Oh. Naam. Nakuona umetulia.
Nimetulia, niko mzima.
Ulinunua kipimo?
Eh.
Kipimo kinasemaje?
Mjamzito.